Unayemwona papo mbele ni jamaa mmoja fundi wa tairi, anatuambia anajitambulisha anaitwa nani. Bwana, mambo vipi?
Ah, poa poa.
Unaitwa nani rafiki?
Naitwa J Kabobo.
Unaweza kuambia tairi na uzito gani?
Kilo 480.
Sasa kilo 480 peke yako. Nini siri?
Siri, napenda kufanya kitu ambacho hawafanyi wengine au hawafanyi kwa wingi, yani ni adimu sana kuona mtu anafanya. Na napenda kufanya mimi peke yangu. Sitaki wafanye, sipendi kufanya vitu ambavyo wanafanya watu wengi.
Kwanza unafanya kitu ambacho ni peke yako yani.
Kwa hii hapa wanafanya lakini wachache, kwa tafuta kwa tochi, inaweza kuzunguka mwezi mzima ukakosa. Ni mimi tunaweza kusema si so wengi. Ndio maana kila mtu akipita ashangae nini kinini kiki. Napenda in short kwa sababu hawafanyi watu wengi, na pia ninapotembea sijaona mtu akitembea, sija kuona mtu akiinua mbele yangu kwenye macho yangu akiinua ni zito, ndio maana napenda.
Na unaweza kutembea umbali kiasi gani ukiwa juu? Maana nimeona unatembea juu ya tairi.
Kutembea hapo juu, naweza katembea mimi hata masaa 2, masaa moja naweza katembea. Kwa sababu naweza kaanza kufanya mazoezi saa 10 mpaka saa 12 sishuki. Endapo tu location iwe vizuri, hamna magari. Sana sana upande wa beach naweza katembea umbali mrefu. Yeah.
Na unaambia nini vijana?
Naambia vijana wasipende kuigaiga, wabuni vitu vya peke yao, vitu ambavyo ni vitu vizuri pia vya peke yao, sio wapende kuigaiga kwamba hicho anafanya hiki na ufanye. Yani ni sana biashara, usige biashara, buni ya kwako ambao unaona imekaa poa, hawafanyi watu wengi ili uweze kuboresha zaidi.
Na kwa mchezo wako huu ulishapata mdhamini yoyote?
Bado sijapata mdhamini.
Unawaambiaje wadhamini, kwa sababu mchezo unakuwa na mchezo mzuri sana afu wanatumia nguvu?
Wadhamini naambia hiki ni kipaji cha Tanzania, inabidi wakitumie kutangaza vinywaji, chakula. Ni hela, sababu watu wengi wanapenda kuangalia. Kama watu wanapenda kuangalia, ukitangaza kinywaji watu watashangaa, kumbe inakuwa hivi. Chakula wanashangaa, kumbe inakuwa hivi. Sababu watu wengi wanapenda kukiangalia, pia wakiangalia wanavutiwa, ndio uzuri wake.
Mwana kwa J Kabobo, yani fundi yani wa mambo. Tuko pamoja, angalia kufuatia sisi katika channel yetu TJ TV Online. Karibu tena siku nyingine. Chao.